Lakini ninasikitika kwamba kuna washabiki wengine zaidi ya 25,000 hawakutokea kuiunga timu yao mkono leo uwanjani. Tujenge utamaduni wa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuhakikisha huu uwanja unaonekana mdogo muda wowote timu yetu inapocheza. Lakini hawa waliofika mimi nawapongeza na nawasifia sana kuhakikisha wanajitoa kuishangilia timu yao popote inapokuwepo ndani ya Tanzania na kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia kubwa. Mchezo utakaofuata utakaochezwa hapa, tuhakikishe uwanja huu unaonekana mdogo na hautoshi.
Sasa Vice, historia imeandikwa kwa dimba la Benjamin Mkapa.
Asante.
Young Africans inafanikiwa kutinga hatua robo finali. Wewe ni sehemu ya muhimili ya uongozi wa timu hii, imekuwa kubwa kiasi gani kwenu?
Kwa kweli ni furaha ambayo ni kubwa sana kwetu sisi kama viongozi, lakini hata nikiwaangalia wachezaji wetu na benchi la ufundi na wao wamefurahi sana, lakini mashabiki wetu, wanachama wetu, hii ni zawadi kwao. Wamekuwa sehemu ya kutuunga mkono. Wale ambao wamejitokeza leo zaidi ya 30,000 kuja kushangilia timu yao, tumewapa zawadi kuhakikisha tunapata magoli mingi, lakini tunaipeleka timu hatua inayofuata ya robo final. Tulisema Yanga itafika mbali kwenye hatua hizi za mashindano haya. Safari ndio inaanza kuelekea kule ambako tunataka kuipeleka timu yetu.
Mmefanya hamasa nyingi nje ya uwanja. Hizi project zimekuwa endelevu na inaleta chachu kwa wachezaji kufanya vizuri uwanjani. Mnajivunia kiasi gani ubunifu ambao mnaofanya nje ya uwanja unazalisha matunda mpaka ndani ya uwanja?
Football ni commercial, na bila ya kuirun club kwenye commercial direction hauwezi kufika mahali, na ndio maana sisi tumewekeza sana katika kuajiri vijana wengi, lakini vijana wenye ubunifu, na tunaona matunda yake na matokeo yake sasa hivi. Kwa kweli hamasa hii imekuwa na faida kubwa sana, imekuwa ikiwapa nguvu wachezaji wetu kuhakikisha wanapambana kwa niaba ya timu yao, na matunda yake yanaonekana, matokeo yanapatikana mazuri. Sidhani kama kuna timu kutoka Tanzania imewahi kupata idadi kubwa ya magoli kwa kuifunga timu ya nje ya Tanzania hapa zaidi ya leo, tena timu inayotoka upande wa Afrika ya Kaskazini. Kwa kweli ni historia kubwa, na zawadi hii wachukue wananchi wote 30,000 ambao walikuwepo uwanja huu wa Benjamin William Mkapa leo.
Shukrani.
Asanteni sana.